Lakini wengi wengi sana wameshikwa na shughuli za maisha ya dunia ya sasa. Kwa hivyo una heri wewe. Amina. Nami jioni ya leo ninaomba niendelee na somo Roho Mtakatifu. Tuliona ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya Mungu inayoishi ndani ya wale waliomwamini Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ambaye anaitwa pia Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, Roho wa Yesu, Roho wa neema, Roho wa kweli, Roho wa Baba. Kama nafsi hai, Roho Mtakatifu anaongea. Kwa hivyo tulisema unaweza ukaamka asubuhi kama ambavyo mwanadamu huwasalimia wengine ambao amekutana nao asubuhi akiwaambia good morning. You can do that to the Holy Spirit and say good morning Holy Spirit, na kusalimu Roho Mtakatifu. Unaweza ukaongea naye kabla haujatoka nyumbani, ukasema niambie, leo naanzia wapi? Biashara yangu leo wapi? Leo ni kazi gani ninaanza kufanya? Leo ni njia ipi nipite? Hivyo unaweza ukasemezana na Roho Mtakatifu. Yeye anaongea, yeye anasikia. Na tuliona ya kwamba katika matendo yetu, katika kuishi kwetu, katika kufikiri kwetu, katika kunena kwetu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana hisia kama ulizo nazo mwanadamu, unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Ikiwa unawaza kutenda mabaya, ikiwa unatenda dhambi, unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Tuliendelea na kuona ya kwamba pia yeye anayekaa ndani yetu tunaweza kumzuia utendaji wake wa kazi. Unaweza ukamzimisha Roho Mtakatifu. Unaweza ukaizuia nuru yake, maana yeye ni Roho wa Kristo na Kristo ndio nuru ya ulimwengu. Unaweza kuizuia roho hii isiwaangazie watu wengine. Tukaona mfano wa taa ambayo hutoa nuru, lakini ukazuia nuru hiyo isiwaangazie wengine. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu anafananishwa na moto, kwa maana ya nguvu ya moto inaweza kutakasa, lakini inaweza kuteketeza nguvu za giza. Anafananisha Roho Mtakatifu na maji, maji ambayo ni uzima, yaletayo uzima, maji ambayo ni nguvu, maji ambayo inaweza kutoa kiu ya mtu, kiu yoyote katika maisha, ya kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu kiu ya dhambi inaondoka. Ukiwa na Roho Mtakatifu, kama ni binti na haja yako na kiu yako ni kuona unapendwa, basi moyo wako utahisi kupendwa na Yesu Kristo, na hiyo itatosha. Hautahangaika na kuanza kuhesabu wangapi wanakupenda. Hautahangaika Na kuhesabu wangapi wanasema leo umependeza. Utajiona ya kwamba umependeza. Oh, haleluya. Hautahangaika kutaka kujifananisha na dunia. Hivyo ulivyo, Biblia inasema katika Mwanzo 1:31, uliumbwa vizuri na unapendeza. Tuliona katika Yohana ya kwamba Roho Mtakatifu ni mafuta. Katika Matendo sura ya 10 na mstari wa 38 ya kwamba Roho Mtakatifu ni mafuta, na mafuta ni nguvu, inaendesha magari, inaendesha mitambo ya kufua hata umeme. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu una nguvu ndani yako, nguvu ya kuhamisha, ya kuharibu kazi za Ibilisi, nguvu ya kutoa nuru. Maana hata umeme ama mwanga wa umeme unaoona, ile nguvu inayotoa umeme ama itatoka kwa majenereta, na jenereta zinatumia mafuta, na mafuta tumeona yanafananishwa, ama Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta, ama itatoka kwenye maji, na Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Yeye ni nguvu yetu. Jioni hii ya leo ninaomba tuangalie kazi za Roho Mtakatifu. Na baada ya kipengele hiki cha kazi ya Roho Mtakatifu, katika kipindi chetu kijacho tutaangalia karama za Roho Mtakatifu kwa upana wake, na kisha tutaangalia kunena kwa lugha kwa upana wake. Haleluya. Nami ninaomba sasa uweze kushika daftari lako na kalamu yako, tuanze kujifunza. Wasomaji wawili wa Biblia, Bwana wabariki ninyi ambao mtasoma vizuri bila kukosea. Amina. Basi ninaomba wasomaji wa Biblia wafungue Yohana 14, tusome mstari wa 16 hata ule wa 20. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu.
16 hadi ule wa 20.
Kwa hivi kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni Mungu kukaa ndani ya mtu anayemwamini Yesu, ya mtu aliyemwamini Yesu. Kwa hivi kazi yake ya kwanza ni kumfanya mtu aliyemwamini Yesu kuwa maskani ya Mungu, kuwa makao ya Mungu, kuwa nyumba ya Mungu. Hiyo ndiyo kazi yake ya kwanza.
Anayemwamini kuwa nyumba ya Mungu, kuwa maskani ya Mungu. Haleluya. Biblia inasema Yohana sura ya 14 anza mstari wa 16 hata ule wa 20.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Haleluya. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Anawaaga wanafunzi wake akisema anarudi kwa Baba. Anasema ni kitambo kidogo hamnioni, ulimwengu hautaniona, lakini anasema ni kitambo kidogo mtaniona, kwa maana ya kwamba Roho wake, Roho wa Kristo atashuka ndani yao, na akishuka ndani yao, akikaa ndani yao, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watakaa pamoja katika utatu, ninyi ndani yangu nami ndani yenu. Oh, haleluya! Hebu tufikirie maana ya maneno haya, ninyi ndani yangu nami ndani yenu. Maana yake ni kwamba mtu aliyemwamini Yesu Kristo na akampokea Roho Mtakatifu anakaa ndani ya Yesu Kristo. Kama unavyoona hili jengo, mtu anayemwamini Roho Mtakatifu anafunikwa, anakuwa ndani ya Yesu. Ndiyo maana tunapohubiri Injili na tunasimama tunasema, yeye aliye mchawi, mkuu wa wachawi Tanzania, wachawi waungane tupambane. Na tunatamka tunasema, kama unataka kuniua muue kwanza Yesu. Ni kwa sababu mimi nimo ndani ya Yesu. Kwa hivi huwezi ukanigusa kabla haujamgusa Yesu. Haleluya. Huwezi ukaniua kabla haujamuua Yesu. Na imeandikwa katika Warumi 6:9, yeye hafi tena milele na milele anaishi. Kama tuko ndani ya jengo hili, mtu lazima aingie ndani ya jengo hili, ndipo anaweza akakuchoma kisu, akakupiga. Lakini kama jengo hili limefungwa, mwanadamu hawezi. Ama atumie nguvu za mitambo, avunje kuta, aingie, akukute ndani, akuangamize. Biblia inasema yeye ni moto ulao. Kwa hivyo hakuna hata ambaye anaweza kukaribia mahala ambapo wewe Yesu amekufunika. Yesu anakuwa ni nyumba yako. Ninyi ndani yangu. Haleluya. Maana nyingine Biblia inaposema ninyi ndani yangu ni kwamba Ninaweza nikasimama hapa ninafundisha, ninaweza nikasimama hapa ninahubiri, lakini anayehubiri ni Yesu Kristo ama ni malaika wa uungu. Ninakuwa nimevikwa vazi la Yesu Kristo. Unaona picha ya Eliasaph, lakini nje ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema kutokana na vile ambavyo anatenda kazi ndani yako ama anataka kutenda kazi kwa ajili ya watu wengine, yeye anakaa ndani yako, kwa maana ya kwamba uweze kunena kwa kinywa chako, lakini ni yeye akitamka ndani yako. Kwa hivi unaweza ukasikia sauti hii, lakini inabeba neno ama maneno ambayo ni ya Yesu Kristo. Haleluya! Kwa sababu yeye anajua wale wanaosikia sauti hii kwa masikio yao, nafsi zao zinahitaji nini. Unaweza ukawa umepanga kutamka maneno fulani, umeandika kabisa, kati ya maneno 10 ukatamka matatu, 7 yote usiyatamke na ukatamka maneno mengine. Hayo sio yako, ni kinywa chako kimetumika kwa Mungu mwenyewe kusema na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akiwa ndani anakuwa ni nguvu, anakuwa ni moto, anakuwa ni maji, anakuwa ni mafuta. Haleluya. Kwa hivi mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hana Mungu ndani yake. Imeandikwa katika Yohana 4:23-24 ya kwamba imetupasa kumwabudu Mungu, kumwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Hebu soma Yohana 4:23-24 tuone namna ambavyo Yesu Kristo anasema na mwanamke Msamaria katika kisiwa cha Yakobo. Biblia inasema Yohana 4 mstari wa 23 na 24,
23-24 anasema, lakini saa inakuja,
wakati unakuja
nayo saa ipo, ambayo
na saa imekwisha wadia.
waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Haleluya. Unapomwabudu Mungu katika roho, ni wakati ambapo yeye anakaa ndani yako. Huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli ikiwa hayuko ndani yako. Malizia hapo.
Mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Haleluya. Ili mawazo yako, ili akili yako, kinywa chako kimwelekee Bwana. Nafsi yako lazima iwe na Roho wa Kristo ndani yako. Wakati mwingine ndio maana tunaingia kanisani na unaona watu hawana utulivu, ama unaona watu wakati tunaabudu mwingine anashangaa, wakati tunaomba mwingine ana jambo anafikiria.
Unahitaji Roho wa Bwana, kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu kila wakati utajua uko mbele za Bwana. Utajua kwamba uko mbele za Bwana, umekuja kumwabudu. Vinginevyo itakuwa tu sawa na uko ofisini kwako ama uko sokoni Kariakoo. Haleluya. Uko katikati ya watu wengi, lakini hauko kwenye ibada. Biblia inasema wanapokusanyika wawili watatu, yeye yuko pamoja nao. Lakini soko la Mwanjelwa kule Mbeya haiwezi kuwa ni mahala pa ibada, kwa sababu wamekusanyika zaidi ya wawili na watatu. Wamekusanyika watu. Kwa hivyo hata Afrika nzima ingekusanyika, kama watu hawa hawana Roho wa Kristo ndani yao, Mungu hayuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, e Yesu, karibu kwangu, ishi ndani yangu na mimi ndani yako. Haleluya. Sasa kama jambo hili la kwanza ama kazi hii ya kwanza haijatendeka ndani yako, zinazofuata nyingine ni ngumu kufanyika, ni ngumu kufanyika. Haleluya. Kazi ya pili, Biblia inasema mimi na wewe ni watoto wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa sababu tumezaliwa upya. Haleluya. Anayetuzaa upya ni Roho Mtakatifu. Yeye ambaye anampokea Yesu akajazwa na Roho Mtakatifu ama akampokea Roho Mtakatifu, anazaliwa, anakuwa mtoto wa Mungu. Oh, haleluya. Kwa hiyo kazi ya pili ni kwamba Roho Mtakatifu anawapa waliomwamini Yesu, anawapa waliomwamini Yesu kuwa watoto wa Mungu. Hebu tuanze kusoma Yohana 1:12 halafu Yohana 3:3.
Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Nenda mbele 3:3.
3:3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Haleluya. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Yehova. Aliambiwa Nikodemu, na Nikodemu akajiuliza, nawezaje mimi mtu mzima nirudi tena tumboni mwa mama yangu? Unapomwambia mtu mwenye miaka 25, mtu mwenye miaka 40 Anampokea Yesu Kristo leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ya kwamba amezaliwa mara ya pili. Tendo hilo linafanywa na Roho Mtakatifu. Mtoto aliyezaliwa leo, yeye mbele za Bwana ni kama malaika. Amina. Ndio anaanza maisha. Hajawahi kumfikiria mtu maneno mabaya, hajawahi kutamka baya, hajawahi kutenda lililo ovu. Hana hatia mbele za wazazi wake, mbele za watu, mbele za kanisa, mbele za Mungu. Mtu ambaye anamwamini Yesu na kumpokea Roho Mtakatifu, haijalishi kwamba miaka 20 iliyopita alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni mchawi, anakula nyama za watu. Biblia inasema damu ya Yesu Kristo inamtakasa, inamsafisha, inamwosha. Na kwa Roho Mtakatifu kila alilotenda linafutwa, anaanza upya, anakuwa mtu wa haki mbele za Mungu, na hivi anaitwa kiumbe kipya ama mwana wa Mungu. Oh, haleluya! Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba ili kuendelea kuwa wana wa Mungu ama kuitwa mwana wa Mungu, lazima tuendelee kuishi katika hali ile ambayo ni sawa na mtoto anapozaliwa, hali ambayo mawazo yako si mawazo mabaya kwa watu wengine, hali ambayo usemi wako ni usemi uliokolea munyu mbele za watu, hali ambayo matendo yako katika maisha yako ni yale yanayompendeza Mungu. Ukiendelea katika hali hiyo, wewe ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema Yesu akiwaambia wanafunzi wake, hakuna atakayeurithi uzima wa milele, hakuna atakayemwona Mungu asipozaliwa mara ya pili, asipompokea Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kuwabatiza waliomwamini Yesu kwa moto. Haleluya! Ni kuwabatiza wote waliomwamini Yesu kwa moto. Wanaomwamini Yesu wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Nami naomba tusome Wakorintho wa kwanza 12:13. Lakini pia tusome Wakolosai 2:9. Umefika hapo?
Korintho wa kwanza 12:13.